Mheshimiwa, asante, nakushukuru mno kwa kweli. Umerudi, moyo wangu una furaha, una amani. Mungu akubariki sana. Asante sana mheshimiwa, asante mno.
Haya, asante. Mimi nawashukuru sana
Asanteni sana pia nyinyi.
waheshimiwa maaskofu waliomba kuja kunitembelea baada ya kuwa na uongozi mpya katika CCT.
Asante.
Nikawakubalia, ni ndugu zetu, tunafanya kazi moja. Wao wanatuponya sisi kiroho na sisi tunafanya mambo yanayohusu kimwili ya kiserikali.
Sisi kama kanisa au kama viongozi wa kiroho tunachosema ni kwamba tumpe rais wetu ushirikiano wa kila aina. Tunatambua, tumeona kazi nzuri sana ambayo rais anafanya, tena kwa nia ya dhati kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi hii. Kwamba rais wetu ambaye mimi nasema sio kwa bahati mbaya amekuwa rais wa nchi hii, yeye anayo madaraka na Mungu amependa awepo hapo. Kilichopo ni kushirikiana naye na Watanzania tushirikiane na katika kulinda hasa jambo moja la msingi sana, kulinda amani katika nchi yetu, kutunza amani katika nchi yetu ambayo nafikiri ni tunu kubwa ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo sisi ndio ungekuwa wito wetu kwamba pakiwepo amani basi na maendeleo yanakuwepo.
Kwa sasa sisi tunachokiona ni kwamba tunaona mwanga. Watanzania mpaka wale wa chini kabisa wa vijijini wanaweza kuelewa nchi inaelekea wapi, kwamba tunakwenda kwenye ule uchumi wa kati wa viwanda. Hiyo tayari sasa inampa picha mtu anajua kabisa tunakoelekea ni wapi. Inatokea wakati mwingine wananchi na mahali pengine na katika nchi mbalimbali unashangaa watu hawaelewi. Wanaweza kujua wanakotoka, wanatoka wapi, lakini wanaenda wapi? Je, wanasonga mbele au wamesimama? Sasa sisi kwa maoni yetu tunaona nchi tunaelewa sasa inaelekea wapi. Na huu usemi ambao Mheshimiwa Rais katika falsafa